Salaam.
Mbunge wa Monduli Bwana Edward Lowassa amewataka wale wote wanaomshawishi kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawe mstari wa mbele kuwashawishi Watanzania kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Koringe Mungi anaarifu zaidi.
Bwana Lowassa ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitoa kauli hiyo mjini Dodoma wakati makundi mbalimbali yalipokwenda kumwona na kumshawishi achukue fomu ya kugombea urais.
Sasa mnaonishawishi kugombea, mimi nawashawishini mkawashawishi watu wajiandikishe kupiga kura. Mmenipata sijui? Mnaonishawishi kawashawishini wengine wajiandikishe kupiga kura. It is very very important.
Aidha, mbunge huyo wa Monduli alichukua wasaa huo kutoa ufafanuzi juu ya kauli aliyoitoa awali kuhusu ushawishi alioupata kutoka kwa makundi mbalimbali na kusisitiza kuwa bado hajatangaza nia ya kugombea.
Wamenishawishi na nimeshawishika. Haina maana kwamba nimetangaza nia. Nimeshawishika. Lakini kutangaza nia iko utaratibu wake wa chama, tarehe kwa ratiba maalum ya chama, nitafanya hivyo wakati ukifika. Ila ile ni hoja nimeielewa.
Mapema wawakilishi wa makundi kutoka jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, wafanyabiashara ndogo ndogo, waendesha bodaboda na wanafunzi wa elimu ya juu waliwasilisha hoja zao na michango ya kumtaka mbunge huyo achukue fomu.
Tumefika kwako mheshimiwa kukuomba kwamba utangaze nia ugombee rasmi nafasi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa, sisi tunapigania Mungu akuweke kwenye kiti cha urais, na sisi tuna matumaini utapokuwa rais wa nchi hii, na inshallah utakuwa, tutakuwa karibu na wewe kila wakati.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.